Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Waziri, Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda ilipokea kiasi cha Tanzania shilingi milioni 900 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ukarabati wa hospitali ya Manispaa ya Mpanda. Mradi huu ulihusisha ukarabati wa wodi nne, umaliziaji wa jengo la dharura EMD, ujenzi wa jengo la upasuaji, ujenzi wa jengo la mionzi, ujenzi wa jengo la kuchomea taka, ukarabati wa jengo la huduma ya kinywa na meno, ukarabati wa njia za waenda kwa miguu. Mradi umetekelezwa kwa kutumia njia ya force account ambapo jumla ya Tanzania shilingi milioni 899,298,000 zimetumika kugharimikia vifaa pamoja na malipo ya mafundi. Aidha, kati ya hizo milioni 900 zilizopokelewa, ujenzi wa jengo la upasuaji ambalo tutazindua leo umegharimu Tanzania shilingi milioni 207,744,400.
Sasa tumefika kwenye hospitali yetu hii ya manispaa ya Mpanda. Kwa kweli hospitali hii ni ya muda mrefu na miaka 3 iliyopita ilikuwa imechoka sana. Kiangalia picha za miaka hiyo ilikuwa kwa kweli inasikitisha. Lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kulifahamu hilo na kwa mapenzi makubwa alionayo kwa wananchi wetu wa Tanzania aliamua kuleta takriban milioni 900 kwa ajili ya ukarabati wa hospitali hii. Kati ya fedha hizo milioni 207 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili pamoja na jengo la mionzi X-ray, si ndio?
Ndio, lenyewe limejengwa milioni 160.
160, lakini hili lenyewe 207 na jengo limekamilika na humu mna vyumba viwili vya upasuaji, na hivi ninavyoongea kuna chumba kazi inaendelea na chumba kingine ndio tumeenda tumeona, na vyote vina vifaa vya kisasa. Na hata hayo majengo mengine yaliyokuwa yamejengwa, kwa mfano nimemuuliza mtaalamu, anaambia lile jengo la kupiga picha la X-ray wameletewa X-ray ya kisasa ya digital mpya kabisa. Kwa vile haya ni maendeleo makubwa, tunaamini kuja vifaa hivi vitaboresha sana utendaji wa kazi wa hospitali hii. Na jambo ambalo la kufurahisha tokea asubuhi ambayo naendelea kulisema, hospitali hii ama ukarabati na majengo ya majengo haya umejengwa kwenye mtendo wa force account, sio mkandarasi. Hapa ametafutwa fundi, amepewa maelekezo ya kitaalamu na ameweza kujenga jengo imara na majengo mengine yamekarabatiwa kwa standard tunazozitaka. Kama mradi huu angalipewa mkandarasi, ninaamini mimi milioni 900 isingalitosha. Leo asubuhi tumepata fursa, tumeanza kutembelea miradi ya manispaa yetu hii ya Mpanda na tumetembelea miradi minne, miradi mitatu ikiwa ni ya shule na mradi mmoja ukiwa ni wa hospitali. Hospitali yetu ya Mpanda pale tumekwenda na tumetembelea shule tatu mbalimbali. Kazi kubwa ndugu zangu ya maendeleo imefanyika. Baadhi ya shule wamejenga vyumba vya madarasa matano. Hapa tumeenda kuna shule mpya primary imejengwa, shule nzuri, na sasa hivi wanafunzi wetu wameanza kuitumia shule hiyo. Ndugu zangu, jambo moja ambalo nimelipenda kwenye wilaya yetu au kwenye mkoa wetu wa Katavi, shule zote hizi zinazojengwa zinajengwa kwa kutumia utaratibu wa force account. Force account maana yake nini? Maana yake mnanunua vifaa nyinyi kama ni shule ama halmashauri, halafu mnatafuta fundi wa kawaida mwenye uwezo wa kujenga, mnampa hiyo kazi ya kujenga. Tofauti na utaratibu ambao tunautumia ambao ni wa kutangaza tenda. Tofauti kubwa iliyopo kati ya mitaratibu hizi mbili, utaratibu wa kumtafuta mkandarasi kwa kutumia mtaratibu wa zabuni unatumia pesa nyingi sana. Kwa mfano, mradi huu wa shule hapa umetumia milioni 561. Kama tungalitafuta mkandarasi tungalitumia bilioni 1.2. Sasa hiyo ni pesa nyingi na hatuwezi kuendelea kutumia pesa kwa namna hiyo. Sasa ndugu zangu, miradi imejengwa na mimi mengine nimeweka mawe ya msingi na mengine nimefungua ama nimefanya uzinduzi. Sasa kazi inayo iliyoko mbele yetu ni kuhakikisha kwamba miradi yote tunaitunza ili idumu muda mrefu. Leo kuna shule, itakuwa ni jambo la ajabu shule ambayo imejengwa leo Baada ya miaka miwili mitatu imeharibika, hiyo haikubaliki hata kidogo. Tumetumia pesa nyingi, lazima tuitunze kuhakikisha kwamba shule ile inadumu muda mrefu. Tumejenga hospitali pale, tumejenga jengo zuri sasa hivi la upasuaji. Zamani ilikuwa tuna majengo yote yamechakaa, nyinyi ni mashahidi. Leo kaenda hospitali hii ya Mpanda hapa, majengo karibuni manne yamejengwa majengo mapya. Jengo la upasuaji sasa ni jengo jipya ambalo tumetumia takriban milioni 207. Sasa jengo lile jipya, kuna vifaa vya kisasa, kuna vyumba viwili vya upasuaji. Ninaomba sana wale wanaopata fursa ya kuyasimamia majengo yale wayatunze. Wale wanaopata fursa ya kusimamia vifaa vile wavitunze ili viweze kututunza na sisi.